Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi alkarim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mungu na kumtakia rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeo haendeleani na kipande cha pili ambacho kwamba ni katika kipande kide ambacho ni cha tauhidi. Mwenye kitabu kahambia wa aslul imani, na sinaje imani, an ta'takida anna Allah ta'ala mawjudun. Sina ja imani ni mtu kuamini kwamba Mungu yupo kila bade, Mungu yupo kila siku, hata kono kungia bia mafuku awengia vichoriani, ngia mafukuni, ngia masimoni, lakini umanye kwamba Mungu yupo. Vije ni wakati wa vua, ni wakati wa sika, ni wakati wa kilimo, lakini manya kwamba Mungu yupo. Wa annahu ta'ala wahidun la sharika lahu, na kwamba Mungu ni mmoja wake wala kamtu aywa mponya, la sharika, kamponyaji, kamtu ambaye kwamba amponya aye mambo yako ya daya ya henda. Wala mithla lahu wala shabiha lahu, wala Mungu kakulemana na kisaga ijonchi, havikisaga kilemani yekyo na Mungu hata mara moja. Laisa kamithlihi shay'un, havikidi kyonchi kilemani yekyo na Mungu ebie dunia ya yoino wala mbinguni wala kupini. Wa huwa, na aye Mungu, as-sami'u, ni mwingi wa kusikia, albasiru, kisa ni mwingi wa kuona. Mungu khalaqa samawati wal arda, kaziumbe mbingu, mbingu zino ziumbwa ni saba, wal arda, ni ardhi zino ziumbwa pia ni saba. Mungu kaumba kila kisaga, na mbingu zino ziumbwa ne ardhi zino ziumbwa kabla ya kuumbwa mwanadamu. Mwanadamu ndiye kiumbe cha mwisho kiumbiwekyo, lakini mbingu na ardhi ziumbwa katambo. Ndio kono kusoma ya Qur'ani, Mungu kaudhofata swali, a antum ashaddu khalqan amis samau banaha, anyu binadamu ndinyu muyobo mukuumbwa au ne mbingu ambazo kwamba Mungu kaziumba? Kuja kureza mwanadamu kaumbwa mwiso baada ya kila kiumbe kuumbwa. Mbingu ziumbwa katambo, dha mwiso mwiso kaumbwe mwanadamu yuno. Kisa Mungu wa khalaqal mauta, kayaumba mauti. Ushahidi, tabarakalladhi, Mungu kamba alladhi khalaqal mauta wal hayata, Mungu kaumba mauti kisa kaumba na uhai. Mungu katike kueleze masala yano ya mauti na uhai, kaanza na kunena kwamba kaumba mbusi mauti kisa kaumba uhai. Unakuta kwa nkega Mungu kaumba mauti dura, katike kutoa katoa mauti dura kisa dua uhai uwehegwa baadaye. Hikma yake ni kwamba mauti yano Ni mauti ambayo kwamba yamtangulia mwanadamu. Mwanadamu agolikuwa nkavo kisa kaja kapatikana, kisa baada yaho anafwa, kona kafwa euhai hasa ambao kwamba nde maisha ya ambao kwamba kenda kuyaishini, basi ao ni maisha ya akhira, kwamba mauti ne maisha yano ya pano duniani, ne masiku yano ya pano duniani, lakini mauti euhai ni maisha ambayo kwamba ya kwenda patikana kuja kwa Mungu. Kisa wataata walmaasiya wasihata wasuqma, Mungu kaumba mambo mengine ambayo kwamba kono kuisome Qur'ani, Mungu kamba wallahu khalaqakum wama ta'malun, Mungu kamuumba anyu na vide ambavyo kwamba mwavihenda na mambo ya jambo kwamba mwayahenda. Mungu kaumba ibada toa, etoa ide safa kwamba ijikaiya basi Mungu kaiumba, ndio maana kaiweka kwamba watu waihende ili wapate kufaulu. Wal maasiya, vile vile Mungu kaumba maasiya yani yote, inna hadainahu sabila imma shakira wa imma kafura. Mungu kaumbe taa ne maasiya, kisa kamuonja mwanadamu amureze, kamwekea ningia mbili zino. Je, mwanadamu yuno ayubangia mkono kuyume au ayubangia ya mkono kusoncho? Kona kayube ya mkono kuyume afaulu akwenda peponi, kona kayube ya kusoncho akwa kachowea na akwenda mohoni. Mungu wasihata ne afya zehuzino, awekono kupata afya ya kwamba ino kwa vihani, kwa sohani, kwa pijani mpumuzi, kwa onani, basi shukuru Mungu. Kufeda kumanya kwamba afya yako ino ni lombolo dia maana sana. Hebu enda kude hospitalini, kono kwenda kude hospitalini awe kwa pijani mpumuzi bila ya mrija, mwazio kude hospitali kaekewa mrija ndipo apije mpumuzi zito. Awe kwa vihani vya mwazio kude hospitali kachisa, awe kwa onani vya mwazio kude hospitali yeo inokafulwa ni macho. Yote ao ni afya ambayo kwamba Mungu kaikupa, ni hadi umshukuru nayo. Ndiyo Mungu kamba wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, kona muzipara neema zile ambazo kwamba Mungu kawapa hamwaweza kuziguia na hisabu, hamwaweza kuziguia na idadi. Kwa hivyo Mungu kaumba swiha wasukma, ne magonjwa yano maradhi yano ambayo kwamba watu wayaywani ywani yano. Kono kuona mtu kaywani homa, basi amanye kwamba ni maradhi pia yaumbwa na Mungu. Ndiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaudedemeza kwamba kona mtu kapatwa na maradhi amuye Mungu, amuombe Mungu kwamba Mungu awe ndioni veo na awe ndiwe unaninuye maradhi yano. Vile vile wa jamii alkauni wa mafihi, Mungu kaumba ulimwengu mzima na kila kiyomo mno ulimwenguni. Awekona kwaona ni kwamba imani yano yayamea mno ardhini yajimean basi hayako kujimean basi yade yaumbwa na Mungu. Kona yajimean basi hena wemezesha yako haya kwa duna. Wama fihi, kona kwaona ni mihi imea ya yaleva ikahenda milela, basi umanye kwamba yote ide ni kazi ya Mungu. Mungu wa khalaqa alkhalqa wa a'malahum, Mungu kawaumbe viumbe vino, kawaumbe binadamu wano, kawaumbe binesa, kawaumbe nchongo wano huyo kuonani, Kaumba majini, wa a'malahum, ne mambo yao yade ambayo kwamba wayahendani. Wallahu khalakakum wama ta'malun, Mungu kawaumba anyu na yade ambayo kwamba mwayahendani. Wa qaddara arzaqahum, Mungu baada ya kuwaumba qaddara arzaqahum, kisa kawakadiria kwamba kila muntu apata riski yakwe kulingamana ne muda ute ambao kwamba aishi pano duniani. Aikwakani muno duniani miaka 50, basi miaka 50 yao Mungu kakukadirie riziki zako. Mungu baada ya kwamba mke kauchukua uziho, baada ya muda kona ifika miezi mine, Mungu amuhuma malaika akaja vade malaika yude aandika mambo mane. Mambo mane yade ayo andikiwa miongoni mwe mambo mane yade riziki yakwe. Riziki yako ide ayo anadia kwamba anade kiasiga kwa siku, kwa wiki anade kiasiga, kwa mwezi anade kiasiga, kwa mwaka anade kiasiga. Kila kisaga kiandikwa, wa kulla shay'in ahsaynahu kitaba, kila kisaga Mungu kakiandika na kakiweka bade pako. Kwa hivyo riski yako idona ya kudia miaka yote ide kuishi, umanye kwamba Mungu kasa kuikadiria na kaiandika kaiweka bade pako. Wa ajalahum, Mungu katika mambo mane ambayo kwamba kawaandikia binadamu viumbe mude mahumboni mwa wanina, ni kwamba ajalahum, ajali zao, unanafwa na kisagaga, unaishi mudaga, unakaa unanafwa na ngega, kwamba Mungu kakukadiria awe ajali yako unanafwa na kisaga kisiku, unagongwa na gari unanafwa, awe unanafwa lingoni, awe unanafwa na kisaga kisiku. Ayo yote Mungu kasakuyakadiria na kakuandikia hangu kwa mahumboni kwa nyongo. Wa a'malahum wa sa'idun am shaqiyun, mtu aandikiwa kama ni muovu, mtu yuno ni mtu mbabaduma, ni mkorofi, kaandikiwa hangu kama humboni mwanina na isi kamde mahumboni mwanina ni miezi mine. Wa sa'idun, ni mtu mwema, ni mtu mjure katika maisha yake aishi kwamba ni mtu ni khamsu salawati, ni mtu ni mtiifu, basi kayaandikiwa hangu kama humboni mwanina. La tazidu wala tankus, la tazidu, havi muda ambao kwamba wazidi, wala tankus, wala havi muda ambao kwamba wapungua. Wa ajalahum, havi kintu riziki ambazo kwamba zapungua wala zazidi, wala emudaude hawapungua wala kuzidi. Matendo yako yate hayapungua wala hayazidi. Mungu kasa kuyakadiria kwamba awe matendo yako ni kiwango fulani, basi unahenda yayate hayazidi hayapungua. Mungu riziki yako hayazidi hayapungua, hata kama kwamba awe umdiaji unanadia maboko, basi ekiwango kidodiekyo maboko kwa siku idodieo maboko, umanye kwamba nde kiwango kya Mungu ambacho kwamba kakukadiria kwa siku hayo. Wala yahduthu hadithun, havilomboloti tonchi dyahuka ebade dunia ino, havikidi kyonchi kyahuka, kiwe kyayawa na ardhini, kiwe kyasuka na mbinguni, kiwe kyayawa na kuvini, basi umanye kwamba illa biqadaihi, illa ni kwa kujama kwakwe Mungu, ni kwa kukadiria kwakwe Mungu, ne kwa kuhukumu kwake Mungu, wa qadarihi, na uwezo wake Mungu, wa iradatihi, na jama yakwe Mungu. Kona kasa kuhukumu kwamba lombolo siku dyahuka Dyakupata basi hata kama kulama juyu nchini elombola dyakupata. Ndio Mtume Muhammad kahwamba la yaruddu alqada'u illa du'au, havilombolo dyagali cha kadhia ya Mungu, havilombolo dyagali cha hukumu ya Mungu ambao kwamba kasa kuipitisha illa du'au, isipokuwa ni dua peke yake. Dua kona Mungu ilikuwa kakukadiria kwamba we yoino nagongwa, basi ekadhia ayo kufeda ipungue, sawa kwamba yagali cha yazuia kame hayazuia lakini yapunguza. Epunguza yako javivi aye Mungu yoka kukadiria kwamba unagongwa na gari, basi kona kumuomba dua kwa yawani mde nyumbani. Bismillahi tawakkaltu ala Allahi wala haula wala quwwata illa billah. Basi umanye kwamba badala ya kugongwa na gari, egari de ya kupapala tu, badala ya kugongwa na gari kupapala na gari vya kuja kabasikili kakuhisa na kunogeri ya kwambigwa kwamba awe badala ye kadhia ye kwamba yo ilikuwa ugongwe wende ukagone lingoni au ufwe, Mungu kakupunguzia kuhiswa basi ne basikili ide egari kuhisa basi basikili ndio ikikugonga unachumurika, basi unakwenda unapakazwa dawa, unakuwa kwaendeleani ne mambo yako. Wa qadarihi, qadari ya Mungu, lazima Mungu aonyeshe uwezo wake, aagize nguvu hizo nazo. Wa iradatihi, ne jama yako Mungu kona kakujama kwamba longolo fulani dikupate, basi hadi akupata. Ndio Mungu kawamba qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa maulana wa in yamsaska Allahu bidhurrin fala kashifa lahu illa hu wa in yuridka bikhairin fala radda li fadlihi. Mungu kona kapanga kwamba dikupate diakupata, na kona Mungu kahaja dikupate pia hadi akupata. Wa annahu ta'ala, na kwamba Mungu hayyun, siku zote karigo, alimun, kamanya, ni mjuzi kamanya, kaelewa kila kisaga, muridun, kajama mno, qadirun, auwezo mkuyu, mutakallimun, abula Mungu abula kadiru naisome Qur'ani ino kila kona kwamba qala Allahu ta'ala, umanyeni Mungu kanena. Wa qala rabbukum ud'uni, Mungu kanena kanena ngapi? Ud'uni astajib lakum, niombeni na mjibu. Sami'un, Mungu ni mwenye kusikia, kamsikiani kila unadia udianena kakusikiani. Basirun, tena Mungu kaonani, kavatongo Mungu kavatongo wambe kwamba kako kuonani, Mungu kaonani kila udiahenda kadionani. Mungu ya'lamu kha'inatal a'yun wama tukhfi sudur, kila ambacho kwamba ejicho dino dikoba awekona mwabulani ne mwezio mwamnangani mwezio mwakobe nkove zenu zino, basi kila kono kukoba umanya kwamba Mungu kakwe kamanya kwamba ejicho adio ekoba au ukobeo ne mwezio kudene akikukobema ejicho dyakwe mubula nkaka Mungu kayamanya. Wama tukhfi sudur, na yadiambo kwamba yafichika mno ebie bagwize ebagwizino zaficha ni mambo mengi sana. Ndio walevua de wakaiwa kwamba bagu ya muyume ni sanduku, bagu ya muyume ni ibade paficha kila lombolo. Kwa hivyo eyade ambao kwamba kwa yaficha ni wewe muno muno moyoni mwako muno bie bagu yako umanye Mungu pia kayamanya. Wa ya'lamu sirra wa akhfa, Mungu kamanya siri, wa akhfa, na yade ambao kwamba yafichika mukizimuni.
Siri vyaido namwambie mwezio gola dino ni siri, nakwambia nisiambie muntu mukafichiana awe na msauo yude msauo nkadiavya awe nayo nkadiavya mudimanya watu wawili. Lakini vya dingine ambayo kwamba che msauo yude amba kwamba ni msauo kindakindaki kwa mwambie kudimanya wewe kedoko nyoko nkadiji sobe nkadiji havindugu adimanyeo wala havimsauo adimanyeo. Basi didi ambayo kwamba kwaona kwamba kudimanya kwake doku Mungu kadimanya. Khaliqu kulli shay'in, Mungu ni muumba ya kila kisaga. Kila kisaga kikyo mno mbandani, kikyo mno duniani, Mungu kakiumba. Wa huwa, na ay Mungu alwahid, ni mmoja tu, alqahhar, chena ni mwenye nguvu. Wa annahu ta'ala, hakika Mungu ambaye kwamba katukuka, ba'atha sayyidana Muhammadan, kahuhumia bwana wetu, kahuhumia ehaiwehu niga Mtume Muhammad, abdahu, ni mja wakwe, wa rasulahu, na ni mtume wako kwehu asuni haye na kwa Mungu ni mtume, ila jami'il khalqi, kamuhuma kwe watu wote, viumbe vyote. Mtume Muhammad ni haye kwa binadamu, Mtume Muhammad ni haye kwa kwe binesa, Mtume Muhammad ni haye kwe mihino huyo kuionani, Mtume Muhammad ni haye kwe enchongowano huyo kuonani. Li jami'il khalqi, kwa viumbe vyote. Lengo esababu nguyu ya kuumwa nikega lihidayatihim, kwa ajili ya kuwaongoza, awadirise, awahekese kwamba anyu yubani dino, awahekese dide diafaye kuyubwa. Walitakmili maashihim, na vile vile kahumwa kwa ajili ya kuwakamilishia maisha yao. Yeo aminawe kona haisomani Qur'ani ni kwa ajili ya kwamba mtume kahumwa kwehu kaja kahufundisha kahudedemeze Qur'ani hii. Kona yeo aminawe haishi ni na jirani iwe hujureni, basi ni kwa ajili ya kwamba mtume akija kahudedemeze maisha huyamanya. Wa maadihim, vile vile kaja kwa ajili ya kuhukamilishia kwamba vyakeso hagala e maadihim nema negalmea yehu, wa maadihim negalmea yao, kwamba vya yeo mwaishini pano duniani vya galmea ya keso mwagala kwa Mungu. Basi hendani dino, hendani dino, kona muyahenda yano egalmea yenu ne maisha yenu ya pano duniani mwaishi jureni. Lakini Mungu kakumuhuma hivi hivi, wa ayyadahu bil mu'jizati dhahira, kamungezea kwa kumupa miujiza iyo wazi, kwa kwamba kwa kwendani ako awe ya Muhammad, lakini vya bantu ni wakorofi, vya bantu ni wazuka, vya bantu wakujiza awe. Kwa hivyo kona wakujiza he pangine wahitaji lombolo ambatu kwamba diafenda ni ushahidi au ushahidi wako mbali ne Qur'ani ino, he vya dino henda dino henda dino, basi wakumanya na wakuamini. Wa annahu alayhi salatu wasalam, na kwamba aye Mtume Muhammad sadiqun, ni mkweli, fi jamii ma akhbara bihi, kwa yale yote ambao kwamba kahuwa habari nayo mtume kaja kahwambia vya mambo ambayo kwamba mtume kahwambia, akiwambia yade yote kwehu asu ni mambo ambayo kwamba hafedekanani huyamanye. Katika mambo ambayo kwamba kawambia jami'u sadiqun fi jamii ma akhbara bihi, Mtume katika kuambia vya mambo wayahana mambo ya samiiyati. Mambo ya samiiyati ni yavi? Ni mambo ambayo kwamba ya patikana kwa kuyasikia na kuyamanya, ambayo kwamba yakuna usoni hayamanya kwamba mambo ya samiiyati ni yavi. Ma akhbara bihi anillahi ta'ala, kila lombolo ambayo kwamba kaupa habari kuyawa kwa Mungu, basi lazima humanye kwamba mambo ayo mtume kakwambia ni kweli. Mambo jayo ya samiiyati ni mambo ga minasirati. Mtume akija kawambia kwamba vyalo vya kisaga kude kwa Mungu siku ya kiyama hakwenda kiona yahanwaji yahanwa sirati. Sirati ni ngia ambayo kwamba idiriswa padekaikahiye moho ebantu siku ya kiyama wakwambigwa babade ya batala. E batala dide usoni yakwe vyesimo die moho, kisa baada yesimo die moho egama ya vili emongo ude vyepepo. Sasa vya wantu ekwenda ukangie kude mpeponi ni hadi ukie na vano kaikahi yesimo die moho ndipo ukosi. Sasa ekia hapo unakiaji ni hadi ukie nengia ino ye sirati. Esirati ino ningia nchichi ambayo kwamba maulama we huwa kwamba engia ino ni nchichi kama javide unywi kono kuha unywi mmoja kudirisa jave echichi ude uyo nao nde echichi we sirati ayo wengi yao yahanwe sirati. Wengine wamba ni kama makali ya kijembe. Kijembe kide watu waha wakanyoe nywi zino basi makali yako yade ndeo hali ye sirati iyo pade bade emo. Lombolo davili ambalo kwamba mtume kahwambia ni katika mambo ya samiiyati ya kusikia, wal mizan, esiku ya kiyama vya mizani. Mizani ide esiku ya kiyama watu wakwenda pimiwa kama javide ambavyo kwamba unakwenda dukani ukapimiwa sukari, ukapimiwa mchele, basi vya mizani siku ya kiyama ya kwenda pimiwe majure yako na ya maovu yako. Majure yawe kwegame moja ne mabaya yawe kwegame moja. Yarezwa ni yapi ambayo kwamba ni maziho kushinda ya demangine. Kone majure ni maziho kushinda mazuka, basi awe unakuwa mtu wa peponi. Kone maziho ne mazuka kushinde majure, bila shaka unakuwa mtu wa mohoni. Lombolo dingine wal khawdi, na birika. Birika ni kibonde, hawezo kafasiru kamba ni kibonde ambacho kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaekeiwa akyo ekibonde akyo havi mtu idonchi ambayo kwamba akwenda nanwa ni maji ya sifa kila aina sifa, lakini ni haudhi ambacho kwamba ni kibonde ambacho kwamba mtume ndiye akwenda wanwese bantu kupitie kibonde yake. Mtume akwambigwa pade nanyu mwakuja naye mtume akwa kawapatiani kulingana ne maji ade kawagisiani maji mkano. Wa ghairi dhalik, na mambo mengine ambayo kwamba mtume kayatoa ni mengi. Kwa hivyo lazima yano humwamini kwamba mtume kaja nayo na kahueleza na huyamanya. Kwa hivyo ni hadi huyamanye kwamba yapo siku ya kiyama hakwenda hayaona mambo kama yano. Vile vile min umuri al-akhirati, katika mambo ya akhira, vya mambo mengine ambayo kwamba mtume kayahuelezea kwamba yano ni mambo ya akhira pia mwakwenda yapata, Ni mamboga dia dura wal barzakh. Mtume kahueleza kwamba vya maisha ambayo kwamba njamde kaburini. Barzakh ni maisha ya kaburini. Kona mtu kafwa akwenda kazikwa, kona kazikwa izikwa yakwe angizwa mde kaburini. Mde kaburini ni maisha mangine kwa ya dawani yati pade. Ndio maulama wa kwamba nde mwiso we maisha ya dunia na nde mwanzo wa maisha ya akhera. Kona kufwa kungizwa mde kaburini pade nde mungo kati ya dunia ne akhera, mungo wakwe ne kaburi. Kona kufwa kungizwa mde kaburini unakuwa sasa kuyese maisha yano ya duniani kwa dawani maisha mapya ya akhera. Wa min suali malakaini, Mtume kahueleza kuhusu kuodhofatwa ne malaika wawili. Lazima wantu wamanye kwamba vya siku ya kiyama wantu wakwenda odhofatwa, vya maswali wantu wakwenda odhofatwa. Esikwao kona wantu wenda odhofatigwani unajibu ni hadi ujibu, kona kwa ajibu unahurwa, unaadhibika. Kwa hivyo lazima watu wamanye kwamba vya maisha vya maswali ya kwenda kuodhofatigwa. Katika maswali yade Mtume Muhammad kamba unakwenda odhofatigwa, man rabbuka, ma dinuka, ma imamuka, ma kitabu, yano unaodhofatigwa ni hadhi uyajibu. Kona kwa ajibu umanye kwamba vya adhabu ya kurembana. Vile vile wa adhabil kabri wa naimihi, vya adhabu ya kaburini watu wakwenda adhibigwa, lakini pia vya watu mde kaburini kona wangia wakanjureni waishi maisha majure, maisha ambayo hawakintudhiki na mtu. Wa anna alqur'ana, na kwamba Qur'ani ino huyo kuisomani, wa jamia kutubillahi, na vitabu vyote Taurati, Injili, Zaburi na zile suhuf almunazzalati, ambavyo kwamba Mungu kavisusia, haqqun, ni vya kweli, kwamba Qur'ani ino huyo kuisomani, yano yote huyo kuyasomani mnobie Qur'ani, na yade ambao kwamba watu wayasoma katike bie Taurati, wayasome bie Zaburi, wayasome bie Injili ne suhuf, yote yade nja kweli njaduga. Wal malaikatu, na malaika wavo Mungu kawamba vya malaika e Qur'ani ino kono kwa isomani malaika wavo waelezwani. Wal jannatu, pepo, hakun ni dugha ipo, wanaru hakun, moho ni dugha upo. Wa jamia ma jaa bihi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam hakun, na yate yote ambayo kwamba mtume kajanayo basi yade ni dugha yapo yafendekanani aminawe huyaamini na huyamanye na huyafahamu na huyaelewe na huyayube, na vyafendekanani aminawe huelewe kwamba yade yote ambayo kwamba mtume kajanayo kahueleza, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Mtume yade ambao kwamba kajanayo kahwambia, wama yantiqu anil hawa, mtume kabula kwa kureza nafsi yako ino moyo wakwe wafedani kaga in huwa, hakika yade ambayo kwamba kahwambiani wahi illa wahyu yuha, ni wahi kauhegwa na Mungu, na yafidekanani aminawe humtwi. Ne dalili ya kwamba yano ambao kajanayo ni kweli ni yefi Mungu kakwamba wama atakumur rasulu fakhudhuhu, yade ambao kwamba mtume kamjia nayo kaja kamwambia, kaja nayo kaja kamweleza, kaja nayo kawafahamisha, fakhudhuhu, yahaeni, yasomeni, muyamanye, muyahende kazi, na ya lazimu aminawe humwamini mtume na humtwi, Uyatekeleze yale ambayo kwamba kakwambia Mungu kakwamba qul ati'u Allaha war rasula fa in tawallaw fa inna Allaha la yuhibbul kafirin. Ati'u Allaha wa rasula, mtuini Mungu na mtume wako. Fa in tawallaw, kama mwamwepuka mtume na Mungu, fa inna Allaha la yuhibbu kafirin, Mungu kahaja wantu kawajama wantu ambao kwamba wampingani aya. Wa ati'u Allaha war rasula la'allakum turhamun, kama mwahaja kupata rehma ya Mungu basi mtuini mtume na mumtui Mwenyezi Mungu. Ndiyo mtume kakwamba katika hadithi, la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu taba'an lima ji'tu bihi, kaamini kakubali moyo wakwe uno mtu hata mmoja ebie dunia yeo ino, hata yakuna hawahu, mpaka uwe moyo wakwe tabaan lima ji'tu bihi, ni wenye kuyubaya de ambao kwamba ami Mtume Muhammad ni janayo. Ndio mmoja katika mawashairi ambaye kama nyikana kwa Ahmadu Almarzuqi, Al-Sheikh Ahmad Almarzuqi kamba wa kullu ma ata bihi rasulu fahaqquhu taslimu walqabulu, kila ambacho kwamba kajanacho mtume kahuehea mtume, fahaquhu ni haki kwelombolo ado, ni duga na ni lazima kwelombolo ado ambacho kwamba kajanado mtume, ataslimu kujisalimisha, kudihendeza kwamba kujikubali, walqabul na kujikubali. Enyi ndugu zangu, yano huyaelezeo ni mambo ambayo kwamba yafungamanani na imani, yafungamanani na kumwamini Mungu na mtume na kuyamini yale ambayo kwamba mtume kahwehea. Allah Allah, haswa e Qur'ani ino huisomeni, huyamanye yale ambayo kwamba mtume kahuehea na kahusomesha. Inshallah mpaka vano humaliza ekipande kya dura ambacho kwamba ni kipande kya tauhidi. Insha Allah dawa ya keso haeleza ekipande ambacho kwamba ni kipande kya fiqhi ambacho kwamba kino ni kipande muhimu pia ambacho kwamba kya huelekezani asu namna ya swala, namna ya zaka, namna ya hija, namna ya kufunga, ili uweze kuyamanyayo basi huyube na uhuelewe katika mifumo na kipande kino kya pili insha Allahu tabaraka wa taala, katika kipande cha pili kino ambacho kwamba ni kipande kya alfiqhu. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.